Ni sherehe leo tunashangilia, ile siku yetu ndo imewadia. Ni sherehe leo tunashangilia, ile siku yetu ndo imewadia. Hatutaki wabaya kutuharibia, hatutaki wabaya kutuharibia. Jamani, rais wetu yeye ndo kipenzi chetu. Jamani, rais wetu yeye ndo kipenzi chetu. Wanawake moto moto. Jambo la kwanza salamu naitoa kwa heshima. Salamu alaikum, hususani kina mama. Poleni na majukumu, Mola wape uzima. Udumu umoja wetu, nchi iende sawia. Karibu mgeni wetu kwenye jambo la thamani. Karibu kipenzi chetu, baba mpenda amani. Karibu rais wetu Hussein Ali Hassani. Ya Ilahi Mola wetu akupambe kwa hekima. Jamani, pendeza pepo nadhani munafahamu. Ninatambua uwepo wako Mama Mariamu. Leo usingekuwepo, jambo lingekosa ndimu. Kipenzi cha Ba Hussein, karibu mama nyumbani. Mwenyeji mkoa wetu, yani Gavana Kitwana, ziko radhi roho zetu, dosari hatujaona. Jiji limepata mtu na wewe mitano tena. Hakika Baba Kitwana, jembe la Baba Hussein. Ni siku ya wanawake, tupo kuiadhimisha. Sauti na isikike, ujumbe tunafikisha. Dunia na iamke, usawa kuimarisha. Bila sisi wanawake dunia itanoga. Wanawake moto moto. Wizara ya Biti Pembe ndo mwenye kijambo chake, tena kila kitu pambe apewe maua yake. Tumwache leo atambe kiungo kwa wanawake. Kwa hakika wanawake kwetu ndio jeshi kubwa. Jamani mama huyo mama, jamani mama huyo mama. Jamani mama huyo mama, jamani mama huyo mama. Tunampenda, amependeza.
Wala nguvu hatumi, idara mambo ni moto. Watendaji kwa furaha, vigelegele kidogo. Hii siku ni muhimu kuzilinda haki zetu. Usawa usadhulumu ndio hasa lengo letu. Tufanye kazi kwa timu ya timu malengo yetu. Tena udhalilishaji wanawake na ukome. Uzikwe mfumo dume kwa wanawake wa sasa. Wanawake tujitume, tuizidishe hamasa. Silaha yetu tusome, vitaondoka visa. Kwa hakika mwanamke nguzo ya maendeleo. Tumezipiga hatua hapa kwetu visiwani. Majukwaa jinsia twazindua kwa yakini, na sera tunazindua kumaliza udhalili. Usawa wa jinsia ndiyo hitajio letu. Tunamwachia mlezi Mheshimiwa Hemedi, majukwaa uyaenzi, twajua una juhudi, wajua kufanya kazi, tena nyuma usirudi. Visiwa viwe nadhifu, udhalili utoweke. Mheshimiwa Hemedi Safi, tuwalinde wanawake pia na watoto wetu, tusiwache wateseke, hawa ndio kesho yetu. Wadhalili tuwasake katika mitaa yetu. Hifadhi ya wanawake tunu ya taifa letu. Ushiriki mwanamke wakiwemo wasichana, kichocheo peke yake maendeleo ya kina. Tuache watononoke, tuibebeni dhamana. Ushiriki wanawake muhimu kwa nchi yetu. Hii awamu ya 8 imekuwa ni kinara, imefanya tuungane, wanawake wanang'ara, wanachotaka tuone, twazidi kuwa imara. Hii awamu ya 8 sauti ya wanawake. Kwa hili Baba Hussein apewe maua yake, maana serikalini kawajaza wanawake, tena wanajiamini. Baba usipaparike, dhamana wanaziweza, ni sifa ya wanawake. Fursa amezitoa na sisi tukae mbele, nafasi katupatia ili tufike vilele. Na Nafasi kushikilia kwa sasa isiwe ndwele. Ubaguzi jinsia uhame kwa dhama zetu. Huzisikii skenjo katika dhamana zao, wao wanapiga mwendo hasa kwa wajibu wao. Wanawake wazalendo ndani ya taifa lao, wamezipiga hatua kuyafikia malengo. Hizi pongezi za wazi kwako Rais Hussein, umekuwa ni mlezi hapa kwetu visiwani. Sapoti yako iwazi, hupendi tukae chini. Hakika rais wetu nguzo ya umoja wetu. Wanawake oye! Apongezwe baba, apongezwe baba, anayofanya ni mema. Apongezwe Baba Hussein. Baba, anayofanya ni mema. Umetupa viongozi katika wizara yetu, wanaoijua kazi kutetea haki zetu. Wa kwanza Mama Riziki, Mola kampamba utu. Apongezwe baba yetu, apongezwe baba, anayofanya ni mema. Apongezwe baba. Naye naibu katibu Bi Abeda tukuone, pia naibu katibu ni vizuri tuungane. Hamujui kuharibu, mnafanya tupambane. Apongezwe mama yetu, anayofanya ni mema. Timu ya wakurugenzi katika wizara yetu, tuwaone viongozi katika idara zetu, na waita wakombozi, rais kapata watu. Apongezwe baba yetu. Kamati ya maandalizi, kijambo mmekiweza, nyinyi ni watu wa kazi, ni haki kuwapongeza. Muje mbele kwa mapozi, ni siku ya kupendeza. Apongezwe baba yetu, anayofanya ni neema. Apongezwe baba, apongezwe baba, anayofanya ni mema. Apongezwe Baba Hussein. Nami Yusra Makame hapa nimemalizia, makosa musiyaseme iwapo yametokea. La mwisho bora niseme, wakati umewadia. Huyu Rais Hussein tumpe mitano tena. Huyu Rais Hussein tumpe mitano tena. Asanteni sana.
Ni kijana Yusra, mpenzi mtazamaji, Yusra Makame ambaye akihani utenzi, na hivi sasa basi anaenda kumsalimia mheshimiwa viongozi wakuu baada ya kuhani utenzi wake ambao ulikuwa na mantiki katika maadhimisho haya ambayo umebeba maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani. Anasema wanawake tujitume, tuzidishe hamasa. Kwa hakika wanawake ni nguzo ya maendeleo. Hifadhi ya wanawake ni timu ya taifa. Na kweli Mama Mariam mke wa Rais wa Zanzibar amemusudu na anampongeza kwa kweli kutokana na yale ambayo anayafanya, anapeleka ujumbe kwa kupitia sanaa hii ya utenzi. Mtoto Yusra Makame kwa kweli anajitahidi katika swala hili. Na baada ya utenzi, na tumsikilize mshereheshaji.
Wanawake oye! Wanawake safi! Jamani, Mheshimiwa Rais, mimi nimesema na nimejilabu nikasema ni kipenzi chetu. Kama kweli ni kipenzi chetu, naomba leo kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, naomba nione viapo vyao wanawake na sote ambao tulokuwemo katika ukumbi huu. Jamani, naomba niseme nikisema Mheshimiwa